Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na leo nitakuwa na movie moja maarufu sana kwa watoto wa miaka 90. Movie moja hivi inaitwa Guyver Dark Hero, ambayo ilikuwa maarufu kwa watoto wa Uswahilini na vibandaumiza enzi hizo kama Steringi mwenye maziwa manne. Na hii movie ilitoka mnamo mwaka 1994, ila kwa sisi watoto wa Uswazi tulipata kuiona kwenye miaka 2000 hivi. Na kipindi hicho kiingilio ndani ya vibandaumiza ilikuwa shilingi 50 kwa watoto wadogo na shilingi 100 kwa watu wazima. Na kiukweli movie ilivyotoka binafsi sikuielewa, na nilikuwa kama watoto wengine kipindi hicho tunaopenda action za hapa na pale. Ila kwa sasa nitaletea story nzima ya hii movie na kwa nini watoto waliozaliwa miaka 90 waliipenda sana hii movie, na asilimia kubwa tunatamani sana ifanyiwe reboot kutokana na teknolojia ya computer graphics ya sasa. Tuanzie kidogo na ulimwengu mzima wa movie ya Guyver. Inaaminika miaka milioni kadhaa iliyopita kulikuwa na aliens waliotoka nje ya dunia na kuja duniani. Na kipindi hicho dunia ilikuwa haina viumbe vyovyote vile, ila ilikuwa na kemikali muhimu sana za chanzo cha uhai, mfano nitrogen, oxygen na carbon. Na hawa aliens kwa lugha ya Kilatini walikuwa wanaitwa Uranus, na kwa lugha ya Mashenzini walikuwa wanaitwa Creators, na kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunawaita waumbaji. Na hawa aliens sasa baada ya kuingia duniani, malengo yao makuu yalikuwa kutengeneza jeshi ambalo litawasaidia kupambana na maadui zao. Na hawa aliens ya Creator walikuwa na suti special ambazo zilikuwa zinawasaidia kupambana katika vita vyao. Na walipoingia duniani walitengeneza viumbe vingi sana kama jeshi lao, na viumbe maarufu walivyotengeneza walikuwa ni dinosaurs, ambao katika experiment zao waliona dinosaurs hawafai katika vita zao na kuamua kuangamiza kwa kutumia vimondo vya moto, ambazo hizi ni moja ya theory maarufu ya chanzo cha kuangamia kwa dinosaurs duniani. Na baadaye hawa aliens ya The Creator wakaamua kutengeneza binadamu kwa kupitia stage mbalimbali, na baadaye wakaamini kuwa binadamu wapo vizuri na ni viumbe wenye akili ambao watawasaidia katika vita zao. Ila kitu wakaona haitoshi, wakaamua kuwabadilisha baadhi ya binadamu na kuwa viumbe mbalimbali wenye nguvu na stamina ya hali ya juu katika uwanja wa vita, na wakawaita binadamu wanaweza kubadilika na kuwa viumbe vingine Zoanoids. Na hawa Zoanoids sasa walikuwa na kiongozi wao ambao walikuwa wanamuita Zoalord, ambaye alikuwa na uwezo wa kucontrol Zoanoids katika uwanja wa vita. Na Zoanoid maarufu ambao tunawajua katika ulimwengu wa sinema kutokana na theory za movie zetu za Guyver ni kama vampire, werewolves, Bigfoot na wengineo wengi. Ingawa theory za kutengenezwa kama vampire na werewolves ziko tofauti katika kila movie, ila binafsi theory ambayo naikubali sana katika creation ya vampire na werewolves ni theory ambazo zipo ndani ya movie za Underworlds. Na kama unapenda ulimwengu wa vampire na werewolves, filamu za Underworld si za kuziachia. Na tukirudi katika ulimwengu wetu wa Guyver, hawa jamaa ma creator hawakuishia hapo, wakafanya experiment nyingine zaidi. Wakasema basi ngoja tuchukue hizi suti zetu na kuzijaribu kwa binadamu na tuone uwezo wake katika uwanja wa vita. Na hii kitu ilikuwa ni mistake kubwa sana, kwa sababu baada ya binadamu kuvaa hii suti anaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana kuliko wao wakivaa hii suti. Na ubaya zaidi sasa, huyu binadamu wa kwanza kuvaa hii suti alikataa katakata kuivua hii suti na kuua baadhi ya Zoanoids. Kutokana na hilo sasa wakamwita huyu binadamu alivaa hii suti Guyver, yani kwa lugha yao ikimaanisha out of control, yani kitu ambacho hawawezi kukicontrol. Na hii suti ya Guyver wakaita Guyver Unit aka G Unit. Ila kwa msaada wa Zoalord walifanikiwa kumuua Guyver wa kwanza. Na hapa sasa hawa creators wakashtuka, wakaona kuwa kama hawa Zoanoids au Zoalords ambao wana nguvu kuliko binadamu wakitumia hii suti ya Guyver Unit, basi huo unaweza kuwa mwisho wa uhai wao. Na wakafanya conclusion kuwa hii experiment yao imeshindwa na ni mistake kubwa, na wakaamua kuondoka nje ya dunia na kufanya maamuzi ya kutupa vimondo vya moto ndani ya dunia na kuua binadamu wote pamoja na Zoanoids wote. Ila kwa bahati nzuri sasa dunia haikuharibika, ila ilipita kipindi kigumu sana cha baridi kali na maarufu kwa lugha ya machenzini kama the Ice Age. Na baada ya miaka mingi sana kupita na teknolojia kuwa kubwa zaidi, hawa Zoanoids waliobaki duniani walikuwa wana mpango wa kuwabadilisha binadamu wote ndani ya uso wa dunia kuwa Zoanoids. Na pia walikuwa wanatafuta alien ship zote zilizobaki ndani ya uso wa dunia kwa nia ya kutafuta hizi suti za Guyver Unit. Na kwa madhumuni haya sasa walitengeneza kampuni moja ndani ya uso wa dunia inayoitwa Kronos. Na je, hii movie yetu ya Guyver 2 Dark Hero ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza na kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele.
Na movie yetu inatupeleka mwaka mmoja tangu mchizi mmoja anaitwa Sean Barker kuanza kutumia hii suti ya Guyver, na alifanikiwa kuimaliza kampuni ya Kronos ilikuwa pande za Los Angeles. Na historia nzima ilitokea ndani ya movie ya Guyver Part 1, ambayo kiukweli si lazima kuiangalia kwa sababu pati kubwa ilikuwa ni kama comedy, na waigizaji wa Guyver Part 1 na Guyver Part 2 walikuwa tofauti. Na baada ya branch ya Kronos ya Los Angeles kuanguka, Sean Barker aka Guyver alikuwa anatumia hii suti kupambana na uhalifu ndani ya jiji la Los Angeles nchini Marekani. Na muda mwingi Sean Barker alikuwa anaota ndoto mbalimbali kuhusu hizi suti za Guyver pamoja na michoro ya ajabu ambayo alikuwa haifahamu. Na muda wote huo alivyokuwa anaota alikuwa na vitabu viwili ambavyo vipo nyuma ya mgongo wake, na ni vitabu ambavyo hii suti ya Guyver ilikuwa inatokea. Ila kwa sisi enzi hizo tulipokuwa wadogo tulikuwa tunahisi kuwa haya matobo mawili nyuma ya mgongo yalikuwa ni matiti, na tukasema kuwa Steringi wetu huyu Guyver ana matiti manne, yani mbele kuna mawili na nyuma pia kuna mawili. Na siku moja alipokuwa anaangalia TV aliona taarifa ya habari kuhusu mauaji ya binadamu yanayofanywa na wanyama aina ya dubu pande za Utah. Ila sasa kuna shuhuda mmoja alisisitiza kuwa kiumbe aliyemuua kaka yake hakuwa dubu bali ni kiumbe cha ajabu.
Attacked and fatally mauled.
No, I wasn't drunk. It changed. Yeah, it was right before my eyes. And my brother's dead, man.
Na alipochora mfano muonekano wa kiumbe na michoro aliyoiona mapangoni, michoro hiyo ilikuwa inafanana kabisa na michoro ambayo Sean Barker aka Guyver alikuwa akiiota. Na hapa sasa Sean Barker aka Guyver akaamua kufunga safari kutoka pande za Los Angeles na kuelekea pande za Utah na kujua ukweli wa kitu gani hasa kinachoendelea pande hizo. Na pande za Utah, kampuni ya Kronos inayomilikiwa na Zoanoids walikuwa wanachimba kwenye miamba wakiamini kuwa ili eneo linaweza kuwa na alien ship za macreator. Na nia yao kubwa sasa ilikuwa kutafuta Guyver Unit ambayo kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni suti ambayo macreator walikuwa wanaitumia kwenye uwanja wa vita. Na kiongozi wa uchimbaji alikuwa ni profesa mmoja wa mambo ya kale anayeitwa Dr. Marcus Edward, ambaye pia huyu alikuwa ni Zoanoids, na pia alikuwa na mwanae wa kike ambaye naye pia ni mtaalamu wa mambo ya kale anayeitwa Corey Edwards, ambaye huyu sasa hakuwa Zoanoids kwa sababu zile genetics za Zoanoids za baba yake hazikupita kwenda kwa mwanae Corey. Na timu nzima ya Kronos katika uchimbaji pande za Utah zilikuwa zinaongozwa na mchizi mmoja anaitwa Allen Crane. Ila baada ya mauaji kuwa mengi pande za Utah, serikali walimpeleka mpelelezi wao na alikuwa mchizi mmoja anaitwa Commander Atkins. Na baada ya Sean Barker kuingia pande za Utah, anakutana moja kwa moja na Corey Edwards ambaye kwa dukuduku alilokuwa nalo moyoni wanaamua kuingia pamoja pande hizo za machimboni. Na kwa upande mwingine, yule shuhuda ambaye kaka yake aliuawa aliamua kwenda na mwandishi wa habari kwa nia ya kupiga picha wa viumbe na kuiprove dunia kuwa mauaji ndani ya miamba inasababishwa na viumbe wa ajabu na si dubu kama dunia inavyotambua. Na kwa bahati mbaya sasa wanashambuliwa na mmoja wa Mazonoids na mwandishi wa habari anauawa, ila kwa bahati nzuri Guyver anatokea na kufanikiwa kumuokoa huyu shuhuda. Na hapa tulipata kuona mapambano ya kwanza kabisa kati ya Guyver na Zoanoids.
Guyver!
Na baadaye sasa huyu Zoanoids anakimbia baada ya watu kutokea. Ila tulivyorudi ndani ya kempu, Sean Barker aka Guyver alitambua mmoja wa security katika kambi ya uchimbaji alikuwa ni Zoanoids, na information alishare pamoja na huyu mpelelezi wa serikalini Commander Atkins. Na kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wachimbaji hawa waligundua moja ya ndege za aliens walizokuja nazo miaka mingi sana iliyopita, na kazi yao moja ilikuwa imeisha, na kazi ya pili iliyobaki ilikuwa kutafuta hii suti ya uwanja wa vita aka Guyver Unit. Na kwa upande mwingine, yule Zoanoid aliyekimbia alitoa taarifa za uwepo wa Guyver ndani ya kempu ya uchimbaji, na upelelezi wa kujua nani ni Guyver ndani ya kempu ulianza mara moja. Na baadaye Corey Edwards anafanikiwa kuipata hii suti ya Guyver Unit ndani ya ndege hii ya Macreator, ila alikuwa hajui nini hasa alichofanikiwa kukipata. Na hapa sasa kiongozi wa kampuni ya Kronos katika uchimbaji anaamua kuichukua hii suti, na ni kitu ambacho kilimuumiza sana Corey Edwards. Na katika upelelezi wake kujua nini nafasi ya kampuni ya Kronos katika haya machimbo, anagundua kuwa Allen Crane alikuwa na mpango wa kuua wachimbaji wote ambao sio Zoanoids, ila kwa bahati mbaya kabla ya kutoa taarifa kwa wachimbaji wenzake anakamatwa na Zoanoids kwa nia ya kuuawa. Na kwa upande mwingine sasa hawa Zoanoids ndani ya kempu wanajua identity ya Guyver ndani ya kempu kuwa alikuwa si mwingine bali ni Sean Barker, na kwa bahati mbaya sasa wanafanikiwa kumteka. Na baadaye hawa Zoanoids walipokuwa katika safari ya kumuua Corey Edwards, msafara wao unashambuliwa na baba yake Corey Edwards ambaye pia alikuwa ni Zoanoids, na mpambano ulikuwa mkali sana, ila kwa bahati mbaya baba yake Corey Edwards alichezea kichapo.
Ila kwa bahati nzuri, baada ya Sean Barker aka Guyver kutoroka, alifanikiwa kumwokoa Corey Edwards, na naweza sema hii scene ilikuwa na mapigano matamu sana ndani ya ulimwengu wa Guyver. Na hapa sasa Corey Edwards alifanikiwa kufahamu kuwa Sean Barker ndiye Guyver. Na kwa upande mwingine, Kamanda Atkins anafanikiwa kuwaokoa wachimbaji na wanafunzi wa fani ya archaeology katika harakati za kuuawa na Zoanoids, na anafanikiwa kulita kundi lake la jeshi la upelelezi kutoka serikalini, ila kwa bahati mbaya jeshi lake lote linauawa na hawa Mazonoids.
Eagle 2, this is Eagle 1. One hostile still at large. Code red status.
Na movie yetu inatupeleka ndani ya pango ambapo muda huo sasa Sean Barker aka Guyver alikuwa na mpango kulipua ili pango kwa nia ya kuiharibu hii ndege ya aliens. Na muda huo Allen Crane anaingia ndani ya pango na mapambano kati ya Guyver na wenzake dhidi ya Mazonoids yanaanza rasmi. Na katika mapambano, kwa bahati mbaya, Profesa Marcus Edward anafariki dunia kwenye mikono ya mwanawe wa kike Corey Edwards. Na hapa tuliona staili mbalimbali maarufu sana katika ulimwengu wa Kung Fu, na kipindi hicho staili maarufu sana ilikuwa staili ya nge, na watoto wa miaka 90 watakumbuka movie ya kibabe sana ya Operation Scorpion ambayo staili ya nge ilikuwa maarufu sana enzi hizo.
A scorpion.
Na katika mapambano kati ya Guyver na Allen Crane, Allen Crane muda huo aliamua kutumia Guyver Unit ambayo ilikuwa imepatikana kutoka kwenye ndege ya Macreator, na hii kitu ilimfanyia badilike kutoka Zoanoid wa kawaida na kuwa Guyver Zoanoid, yani Zoanoid aliyevaa suti ya Guyver Unit, na hii kitu kilimfanya awe bora zaidi kuliko Guyver wetu Sean Barker. Ila hii pia ilikuwa mistake kubwa sana, kwa sababu hii Guyver Unit aliyovaa ilikuwa imeharibika vibaya sana, na baada ya Corey Edward kumpiga risasi ya kichwa Allen Crane, sehemu hii ambayo ilikuwa ni kiini cha hii suti iliharibika na ilianza kumyeusha vibaya sana Allen Crane. Na kutokana na hili sasa Sean Barker aka Guyver anaamua kummaliza kabisa Allen Crane kwa kutumia Mega Smasher ambayo ni kama nishati moja kali sana kutoka kifuani kwenye suti ya Guyver, na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa Allen Crane.
Out of control.
Na pia Sean Barker aka Guyver anaamua kuiondosha hii ndege ya Macreator na kuirudisha katika sayari iliyotoka, kwa sababu teknolojia iliyokuwepo ndani ya hii ndege ilikuwa ni hatari sana kama ingetua kwenye mikono ya serikali ya Marekani au kubaya zaidi kwenye mikono ya kampuni ya Mazonoids ya Kronos. Na sini ya mwisho kabisa, Corey Edwards anaamua kumzika baba yake Profesa Marcus Edwards. Na kwa upande mwingine, Kamanda Atkins alijaribu kumshawishi Sean Barker kujiunga na serikali ya Marekani, na Sean Barker anakataa na kuamua kusepa na demu wake Corey Edwards. So hii movie ilikuwa tamu sana kipindi hicho tulipokuwa machali wadogo, na kwa sasa tunatamani sana tupate mfululizo mpya wa hizi movie za Guyver kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya computer graphics. Na kwa review nyingine ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, stay tuned.